Leo nimekuja na simulizi inayoitwa Najuta Kumkosea Mungu. Mtunzi anaitwa Alex Kalinga. Ilianza kama usiku mwingine wa kawaida. Mama Asha alikuwa amemaliza kazi zake zote za nyumbani. Alikuwa amewalaza wajukuu zake wawili waliokuwa chini ya uangalizi wake tangu binti yake afariki kwa ajali ya bodaboda miaka 2 iliyopita. Alilala kitandani na moyo mzito lakini mwenye matumaini, kama kawaida ya wanawake wengi wa Kitanzania wanaobeba familia mgongoni. Usiku huo alipata ndoto, lakini haikuwa ndoto ya kawaida. Alijikuta akiwa kwenye uwanja mpana wa kijani kibichi penye harufu ya maua na upepo laini uliojaa amani. Aliona mtu mrefu aliyevaa mavazi meupe, uso wake haukuweza kuonekana vizuri, lakini sauti yake ilikuwa ya utulivu wa ajabu. "Mama Asha," sauti ile ikaita, "nimeona machozi yako, nimezisikia sala zako. Kesho nitakutembelea, jiandae." Alipoamka asubuhi ile, moyo wake ulikuwa kama wa mtoto anayesubiri zawadi ya Krismas. Alijua kabisa, hakuwa na chembe ya shaka kwamba Mungu alikuwa amemwahidi ujio. Akapiga deki, akasafisha kila kona ya nyumba yake ndogo. Akapika wali na maharage, akaongeza na nyama ya ng'ombe aliyonunua kwa mkopo kwa mama mmoja jirani yake. Akatandika kitenge chake kizuri kabisa, kile cha harusi ya binti yake. Saa zilipita, jua lilipanda na kushuka. Hakuna mgeni aliyetokea. Mpaka pale jioni alipoona mzee mmoja akitembea kwa shida barabarani. Nguo zake zilichakaa, miguu yake ilikuwa na vumbi na macho yake yalionekana kuwa na huzuni isiyoelezeka. Alifika mbele ya mlango wa Mama Asha na kusema kwa sauti ya unyonge, "Mama, naomba maji kidogo na kama unaweza hata mabaki ya chakula. Nimefunga siku 2. Mama Asha alimwangalia kwa jicho la juu chini. Moyo wake ulipiga dua ya upole kwa sekunde chache, lakini kisha akaikumbuka ndoto. Mungu hawezi kuja kama maskini hivi, haiwezekani, alijiambia. Akamkaripia mzee yule. "Hebu ondoka hapa, huku ni kwa watu safi, nenda kwa wale wanaofanana na hali yako." Mzee yule aliinamisha kichwa na kuondoka kimya kimya, hakusema neno. Aligeuka na kutoweka barabarani. Usiku ulipofika, Mama Asha alilala akiwa na huzuni na maswali. Kwa nini Mungu hakuja kama alivyomwahidi? Alikuwa na uhakika wa ndoto ile. Ndoto nyingine ikaja, lakini hii haikuwa ya amani kama ile ya mwanzo. Alijikuta akiwa gizani, sehemu yenye baridi kali na upepo mkali. Sauti ile ile ikatokea, lakini sasa ilikuwa nzito, yenye huzuni. "Mama Asha, nilikuja leo, nilikuomba maji, ukakataa. Nilikuomba chakula, ukanifukuza. Nilikuwa kwenye sura ya yule babu, lakini hukunitambua." Alipoamka alikuwa akitokwa na jasho jingi. Moyo wake ulijaa maumivu, majuto na huzuni isiyo na kifani. Alijua kosa lake halingeweza kufutwa. Alikaa siku kadhaa bila kula vizuri. Kila mgeni aliyepita alitaka kumpa chakula au maji, hata wale waliokuwa hawana kitu. Miaka ilipita, lakini kumbukumbu ya ndoto ile ilimfuatilia kama kivuli. Aliishi maisha ya unyenyekevu na kutumikia watu, akitumaini kwamba atapata msamaha, lakini moyoni alijua kabisa aliipoteza nafasi yake ya kipekee. Na hivyo Mama Asha akawa mfano wa hekima kijijini. Watoto walielezwa hadithi yake kama funzo la maisha. Usimdharau mgeni, kwa sababu hujui ni nani unayemkaribisha. Na kila mara alipokuwa akikaa kwenye kigoda chake cha mbele ya mlango, macho yake akiangalia barabara ile ile aliyomfukuza Mungu, alijua moja tu: aliwahi kuwa karibu sana na mbingu, lakini hakuweza kuona. Na huu ndio mwisho wa simulizi inayoitwa Najuta Kumkosea Mungu.